Okay, asante sana waandishi wa habari kwa kunipa nafasi nzuri tena kwa mara nyingine kuchambua mpira, namna ambavyo umeleta heshima hapo jana ama kuleta furaha kwa upande mwingine, lakini pia upande mwingine ukiumia ama kusikitika kutokana na kile ambacho kimejitokeza. Lakini nilizungumza mapema kwa kile ambacho nilikiamini, nilisimamia katika mtizamo wangu kwa kuijua vizuri CS Constantine ni timu ya namna gani, alafu na kuifahamu vizuri wekundu wa Msimbazi Simba ama Simba ni timu ya namna gani, na ndio maana nikatoa fakti zangu kwamba Simba haina uwezo wa kumfunga CS Constantine wakiwa nyumbani. Ndio maana kwenye posti ya chini hapo nikaweka 70% kwa Simba kufungwa, alafu 30% pekee kwa CS Constantine kufungwa na Simba. Manake ni nini? Kwamba niliipa 70% CS Constantine kuifunga Simba wakiwa nyumbani, alafu 30% nikaipa Simba kuifunga CS Constantine wakiwa pale nyumbani pale Algeria. Manake mambo yanakuwa magumu, lakini wastani huo huo nikaja kusema kwamba kama watakuja kucheza kwa Mkapa, ninaipa Simba 70% ya kuweza kupata ushindi dhidi ya CS Constantine ambayo yenyewe nitaipa 30% watakapokuja kucheza kwa Mkapa, kwa sababu nilijua kwamba CS Constantine ni timu ya namna gani, ina quality kubwa kwa kiasi gani na inautaka mchezo kwa namna gani, na rekodi za Simba wanapokuwa katika ardhi ya ugenini wanafanya nini. Ukiangalia mechi ya mbili tatu ambazo Simba wamecheza kimataifa, ni mechi chache sana ambazo Simba hawajafungwa. Labda kwenye mechi tano pengine kuna mechi tatu ambazo walipata sare Simba ama kushinda kwa mechi moja, lakini ukiangalia na Al Ahly Simba wamefungwa. Ukija kuna ugumu kidogo waliupata pale na Kaizer Chiefs, mambo yakawa hivyo, na mechi nyingine kadhaa ambazo Simba waliweza kucheza, lakini kwa mechi ya jana ni wazi kwamba walitakiwa kufungwa kwa sababu wale mabwana wakiwa nyumbani huwa wanacheza vizuri sana, na ndio maana hata sijastuka na lile bao la bahati nasibu ambalo Simba walikuwa wamelipata. Tuseme si kwamba goli la mipango, tukubaliane, ambalo alilifunga Mohamed Hussein Zimbwe, si kwamba goli la mipango ambalo Simba pengine walifanya mipango, waliamini kwamba lile litaingia bao, ila ni bahati nasibu na ndio Simba ikapata lile goli la kuongoza ambalo, lakini pia hapo hapo tunamsifu Zimbwe kwa sababu alimuibia yule golikipa wa CS Constantine kana kwamba anataka kutoa pasi. Kwa hiyo yeye ukiangalia golikipa alikuwa anawaza hii pasi inaweza kwenda kwa Leonel Ateba ama wachezaji wengine, lakini kumbe ule mpira ukawa umekatwa kama vile kisambusa fulani, badala yake ukawa unaingia sasa moja kwa moja kwenye goli. Kwa mfumo wa kisambusa nadhani wote mnaijua sambusa inavyokuwa, inakuwa na mapana fulani alafu mbele inakuwa na mchepuko fulani, yani wembamba fulani. Kwa hiyo ndio goli lilivyofungwa, na moja kwa moja tuliona Simba kwa dakika zile 45 za kipindi cha kwanza kwa asilimia kubwa waliuchukua mchezo. Hakuna aliyeamini kabisa kwamba Simba ingerejea kipindi cha pili na kufungwa goli mbili ambazo tena za chap chap. Ukiangalia dakika 45 tu ya kwanza ya ngwe ya pili, sasa dakika 46 unaona Hamza anajiweka kwenye kona safi kabisa, anafungwa. Ndani ya dakika 5 zingine anatokea Abraham. Abraham yule wewe huwezi kumfahamu vizuri kama ufuatilii mpira, lakini ni mmoja wa wachezaji wazuri sana ambao wanategemewa sana na CS Constantine. Abraham anatizama udhaifu wa Simba, udhaifu wa safu yao ya ulinzi na golikipa anafanya nini, anapiga mpira ambao wote hakuna aliyeamini kwamba lingekuwa bao, wanapata goli la pili, goli ambalo liliwafanya Simba kuondoka kabisa mchezoni na hata kucheza kuanzia dakika 50 mpaka dakika 90 wakiwa kama hawajitambui. Kuna wakati kama wanaingia kwenye mfumo wanataka kuweza kuirejesha ile Simba pila biliani, lakini baadaye CS Constantine inawakatalia, inawaadhibu. Kwa hiyo na kuadhibu kwao ulikuwa unaona mara nyingi wakawa sasa hawataki tena kucheza mpira, badala yake wanakuwa wanadondoka chini mara kwa mara, na hata Simba ukiwaangalia ile kasi ikawa imepungua. Lakini mchezaji ambaye pia jana nilimtizama, natoa sasa fakti zangu. Kwa hiyo kama kuna mtu atanielewa vizuri atanielewa, lakini kuna mtu ambaye atanielewa vibaya basi aelewe hivyo. Nilimtizama Jean Charles Ahoua nikasema Kwa uchezaji wake ni mchezaji wa kawaida, yaani wa daraja ambalo si kwamba ni mchezaji mbaya, lakini mchezaji wa kawaida ambaye huwezi kufananisha quality ya Stephane Aziz Ki pale Young Africans akiwa katika ubora wake, ama huwezi kumfananisha na Zuzu Pacome anavyocheza sasa hivi, maanake Pacome amewaka kama kawaida, ama huwezi kumfananisha na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka wakati anacheza Simba, ama hata sasa pia akiwa anacheza Yanga. Kwa hiyo Simba mbadala wake wa Clatous Chota Chama hawajampata. Huyu Jean Chozo wa kwanza anapoteza mipira mingi, anataka kukokota mara nyingi, na mwisho wa siku hata wapinzani wanaanza kujipanga. Yaani sio mchezaji mwenye kasi ambayo Simba walikuwa wanatakiwa kupata mchezaji namba 8 au 10 mwenye kasi ambaye ataifanya Simba iwe na kasi ya kukimbia na kuweza kutoa mipira kwa haraka zaidi. Sasa unakuta anaweza kakimbia kushoto, lakini wakati huo Kibu Denis kashafungua kule. Fabrice Ngoma kashafungua. Ukimwangalia Deborah Fernandez kashafungua, Leonel Ateba kashafungua, lakini yeye bado ana mpira mpaka anakuja ananyang'anywa au anapiga pasi ambayo ni back pass ambayo inarudi nyuma, wanaanza tena build up. Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba inabidi wakitizame, na ndio maana niliposti siku kadhaa zilizopita, watu wengine ambao watanifuatilia pale kwa Instagram, nilimzungumzia mchezaji mmoja ambaye anacheza Orlando Pirates, bwana mdogo ule, ana miaka 22, dogo mmoja hatari sana, Kimvildi, ambayo yule quality yake pia. Sasa yule akija huyu Clatous Chota Chama, Stephane Aziz Ki, huyu Zuzu Pacome watamsahau kwa sababu watawasahau kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza ni kijana mdogo, lakini ana kasi, ana akili, ana mbio sana. Kwa hiyo atawasaidia sana Simba kuweza kufanya lile eneo lao la kutengeneza pasi za mwisho kumpata mtu mpishi sahihi, tofauti na huyu ambaye kwa sasa anazungumzwa kwamba ndio mchezaji mrithi wa Clatous Chota Chama. Kwa hiyo mikimbio yake ilikuwa haina faida kwa timu, badala yake ina hasara zaidi, na ndio maana naona kwa asilimia kubwa nimpongeze mchezaji kama Kibu Denis Kibdenga ambaye watu wengi wanasema ni mtu ambaye hana goli. Siku za hivi karibuni ni muda mrefu kufunga kwa Kibu Denis. Kuna wakati hata jana pia alipata nafasi ambayo kama angeipata Leonel Ateba maana yake ingekuwa kamba, lakini yeye alipiga nje kidogo upande wa kushoto hivi, kama unakumbuka mtazamaji kile ambacho nakizungumza, kwa sababu hajalizoea goli. Yaani yeye kufunga kashasahau Kibu Denis, lakini ni mtu ambaye anachezesha timu, ana mikiki mikiki, anasumbua safu ya ulinzi, anafanya majukumu yake, na ndio maana kila kocha ambaye anakuja kwa wekundu wa Msimbazi Simba lazima tu atamtumia Kibu Denis. Kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji ambaye anakupa vitu vingi sana. Kwanza anakupa kukaa na mpira, ana waste time, lakini vile vile pia anakupa nguvu, energy ambayo anaitumia yeye Kibu Denis kuchukua mpira, lakini vile vile pia ni jambazi lililopo uwanjani. Ni mtu ambaye anakuja na kupora mpira, anaweza akaingia mvunguni akapora mpira wa mtu huko amesimama, yeye akaondoka nao akatoa pasi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anacheza kitimu Kibu Denis. Kwa hiyo watu wa Simba lazima wakubali sana uwepo wa Kibu Denis, unawasaidia sana, ingawa sasa hivi yeye ameshasahau namna ya kufunga. Lakini pia nimetizama madhaifu mengine ya Simba. Haina kasi. Yaani bado Simba kufanya mchezo wa uchukue kwa kasi, kwamba sasa Simba inataka matokeo, Simba inakosa hiyo kasi. Badala yake ukiangalia, tuzungumze tu kweli, Yanga juzi walifungwa pale, walifungwa na MC Alger. Nao nilizungumza kwamba itafungwa na kweli wakafungwa vile vile kama nilivyotoa utabiri wangu, wakafungwa. Lakini ukiwatizama jinsi Yanga walivyokuwa wanacheza, kuna wakati wanacheza kitimu sana kwa asilimia kubwa, unaona hawa muda wote wanaweza kufanya jambo. Ndiyo, mpira una matokeo matatu, una sare, una kufungwa, una kushinda. Lakini je, unatengeneza nafasi? Sasa Young Africans pamoja na kufungwa juzi, ila kuna wakati ulikuwa unaona kuna kitu wanakitafuta, lakini Simba wamefungwa, wakikitafuta hicho kitu unakuta ndani ya dakika moja washapokonywa mpira, wakipiga pasi tano washapokonywa mpira. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wao kwa asilimia kadhaa bado wengine wana uchanga wa michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hiyo wasipoichukua kama tahadhari watu wa Simba, niwaambie sasa, manake naweza nikasema tena hapa nikafunguka tena hapa, watu wakaanza kusema oh bwana vipi wewe, hatutaki tena uongee tena maneno yako, kwa sababu mimi mpira naujua.
Na naujua kweli kweli mpira. Yaani sisi wengine tunaucheza kwenye maneno kwamba sio Simba kwamba ni timu mbovu sana, hapana, lakini walizidiwa namna ambavyo ya kutaka mchezo. Yule Heredin Matuni kocha mkubwa sana, ndio maana unaona vilabu vingi vya barani Afrika vinamhitaji, na inasadikika msimu huu inawezekana ndio ukawa msimu wake wa mwisho kuifundisha CS Constantine. Kuna klabu kubwa sana ambayo inamhitaji na wanasubiri tu amalize mkataba wake waweze kumchukua, na kama atakuwa amechukua kombe la shirikisho manake thamani yake inapanda. Sasa ni nani ambaye anataka kushushwa thamani pasipo kupandishwa thamani? Manake utasema la hasha, badala yake kila mtu anataka thamani yake iwe juu. Kwa hiyo yule Heredin mwenyewe ni mtu ambaye anataka mafanikio, alafu klabu yao pia inahitaji mafanikio. Michuano yao hii ndio wanaochukulia ni kipaumbele sana, kwa sababu walishawahi kufanya vizuri miaka ya zamani. Lakini sasa wanataka kurejea tena kwa kishindo na kuhakikisha wanafanya vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja ni nini? Ni wazi ukweli usiopingika, Simba wana kazi kubwa sana ya kufanya. Si kwamba Simba haiwezi kuvuka kwenda robo fainali, inawezekana ikavuka, lakini inabidi ifanye kazi kubwa sana kwa Mkapa Dar es Salaam. Ule usemi wa Mkapa kwa Mkapa toke mtu urejee sasa katika miguu, usio midomoni tu, maanake waonyeshe kweli Simba ikiwa kwa Mkapa inachezaje. Tuwapongeze kwa mfano kama vile walivyocheza na ile timu ya Tripoli ya Libya, Ahli Tripoli ya Libya, walionekana Simba wanafungua kiasi fulani, unasema yes this guy wana uwezo mkubwa. Lakini kwa mchezo ambao walicheza jana, kipindi cha kwanza kimekuwa chao, cha pili wameshindwa kuperform vizuri, na ndio maana unakuta asilimia kubwa ya wachezaji wa Simba wameumia na yale matokeo. Kwa nini? Wao walitegemea mara baada ya kuongoza kwa goli moja lake Zimbwe Junior, sasa wataendelea kujimilikisha ufalme. Lakini mara nyingi Simba imekuwa na changamoto, ikifunga inakubali kufungwa. Yaani ni timu ambayo inafunga alafu inakubali kufungwa, kitu ambacho kimpira kipo lakini si kizuri. Kama klabu ambayo ni klabu kubwa yenye wanachama wengi barani Afrika na duniani, basi inatakiwa ijitathmini unaposhinda. Yaani wewe ukimtia mtu msumari mmoja, hakikisha akupigi misumari miwili au haupigwi hata msumari mmoja. Sasa Simba akipigwa msumari mmoja, akishinda akipiga mtu msumari mmoja, ana uwezo wa kupiga hata misumari mitatu. Kuna udhaifu hapo. Simba iangalie pale katikati, Deborah Fernandez pia sio yule. Angalau Fabrice Ngoma pamoja na umri wake unaenda, lakini bado anaonekana pia ana uwezo wa kucheza mpira. Ni haya ambayo tumekuletea leo katika uchambuzi huu kwamba yale ambayo tuliyazungumza yametimia. Endelea kufuatilia mambo yetu tutakao tukizungumza hapa katika chaneli yako bora kabisa hii ambayo wametuita hapa ya Costa TV. Mimi naitwa Generator, asante sana.